Black Chair. Ni siku nyingine tena tunapokutana katika The Black Chair Show ambayo kama kawaida inakujia kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa. Mimi naitwa Frederick Bundala SK Turuwa Wizi. Karibu tuwe pamoja katika safari hii hadi mwisho kuangalia kile ambacho kimetrend hapa nchini Tanzania, na wakati mwingine tunavuka boda kuangalia kile ambacho pia kimetrend nje ya nchi. Karibu sana, mimi naitwa Frederick Bundala, lakini nikukumbushe kwamba wadhamini wa kipindi hiki cha The Black Chair ni DCB Commercial Bank ambao wameanza rasmi kuuza hisa zao. Nitakueleza kuhusiana na faida na jinsi ambavyo unaweza kununua hisa za DCB Commercial Bank, lakini vile vile Mikono Speakers International nao pia ni wadhamini wetu ambao wanatuwezesha The Black Chair kukufikia hapo ulipo. So tuanze kuangalia kile ambacho leo nimekukusanyia. Unakumbuka katika story mojawapo za hapa SNS nilikueleza kuhusiana na ile post ambayo aliweka Irene Uwoya akisema kwamba anamuomba Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe kwa sababu anajisikia kumuiba boyfriend wa mtu mwingine, na akasema kwamba anafanya hivyo kwa sababu yeye alipoibiwa Mungu hakusema chochote. No, ni caption fulani hivi ambayo ilisababisha discussion kubwa sana. Sasa kuna post ambayo Dogo Janja amepost siku ya jana ambayo aliandika akisema kwamba hebu fikiria jinsi tunavyoisubiria 2019, halafu ghafla inakuja 2018 S, halafu kisha 2018 S plus, na akaweka emoji ya kucheka. Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Othman akamuuliza Dogo Janja, why did you cheat on your wife? Kwamba Dogo Janja, kwa nini ulimsaliti mke wako? Kimaanisha Irene Uwoya. Na Dogo Janja akamjibu akisema stress ya ukweli ni pale unapokutana na mama wa demu wako halafu anakuambia wewe ndo huaga kila siku unakuja na gari usiku kumchukua mwanangu, wakati wewe hata mkokoteni tu hauna. Kwa hiyo hilo ni jibu ambalo limepigiwa mistari na watu na kuthibitisha kwa mara nyingine zaidi ya hata mara 10 au 20 sasa hivi kwamba ndoa ya Irene Uwoya na Dogo Janja ishakufa siku nyingi sana. Kuanzia kwanza Irene alivyosema zile guts za kusema kwamba anaweza kumuiba boyfriend wa mtu, huwezi sema hivyo kama uko kwenye ndoa. Na ukiangalia pia hiki ambacho Dogo Janja amekisema, kwa hiyo inamaanisha kwamba katika uhusiano wao pengine kulikuwa kuna mwanaume mwingine ambaye ana mavumba ambaye alikuwa na Irene Uwoya. Lakini sasa hawa walikuwa wanandoa, walikuwa wanatakiwa kuishi pamoja. Maana anavyoielezea hii story ni kama vile yeye bado alikuwa anaishi ghetto na mpenzi wake anaishi na mamake, ama situation ilikuwaje? Maana hawa walitakiwa kuishi pamoja. Lakini ni uthibitisho mwingine tena kwamba wawili hawa hawako pamoja tena. Leo kule Dubai panafuka moshi kutokana na performance kali kabisa ambazo zimeandaliwa kutokea katika tamasha liitwalo One Africa Music Festival, ambapo hili ni tamasha ambalo ni tuseme ndio tamasha kubwa zaidi la Kiafrika sasa hivi ambalo limekuwa na consistency, kwa maana linafanyika kila baada ya miezi kadhaa. Linafanyikaga London, Marekani, lakini vile vile Dubai. Sasa hii ni zamu ya Dubai. Na kwa Tanzania wasanii ambao wataperform ni Diamond Platnumz, Nandy pamoja na Vanessa Mdee. Hii ni miongoni mwa show ambayo ya kimataifa kwanza, ya kwanza kabisa Vanessa na Nandy wanapanda jukwaa moja. Na mind you, hawa watu wawili kuna fukuto linaendelea chini kwa chini, nadhani wanalihandle vizuri sana kwa sababu hawa ndio wanawake ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi hapa nchini Tanzania. Kuna kama kabifu fulani hivi ka kibiashara ambao kanaendelea kati yao, ni paka na panya wanasema. Sasa kupanda stage moja nadhani kutakuwa kuna too much pressure kwa hawa wawili, kila mmoja atataka amfunike mwenzake, na nadhani hizi ni show ambazo zitazungumzwa sana kwa sababu ya competition iliyopo hapa Tanzania kati ya Nandy pamoja na Vanessa Mdee, na kila mmoja akiwania number one spot ya kuwa mwanamuziki wa kike anayefanya vizuri hapa nchini Tanzania. Lakini kingine ni kwamba wasanii wengine wanaoperform ni pamoja na Davido, Awilo Longomba, Wande Coal, Skales, Sarkodie, Kiss Daniel, Nasty C, Wizkid, Tekno na wasanii wengine. Ni show kubwa sana hii ambayo inakutanisha industry nzima ya Afrika, One Africa Music Festival. Tunapata break fupi kusikiliza maneno kutoka kwa wadhamini DCB Commercial Bank, alafu nikirudi nitakueleza jinsi ambavyo unaweza kununua hisa na faida iliyopo.
Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa amekuwa mtu wa kwanza kununua hisa za benki ya biashara ya DCB ambazo zimeanza kuuzwa rasmi mwezi huu wa Novemba. Anajivunia kuwa sehemu ya benki ya kizalendo yenye mafanikio makubwa. Unasubiri nini? Wewe pia una nafasi ya kununua hisa za DCB kwa bei ya punguzo ya shilingi 265 tu. Unaweza kununua hisa kwenye matawi yote ya DCB au mawakala wa soko la hisa la Dar es Salaam. Miliki benki, nunua hisa za DCB. DCB Bank, changamkia fursa, wekeza DCB. Kwa hiyo hisa zinauzwa kwa shilingi 265 hisa moja, na kiwango cha chini kabisa cha kununua ni hisa 100 ambazo ndio hizo 26,500. Kwa hiyo faida ni kubwa sana. Mimi nikupe story, nikwambie kwamba nishawahi kununua hisa ya benki fulani huko nyuma, siwezi kuitaja kwa sababu nitawapa promo, lakini nilikuja kupata faida kubwa sana kwa sababu nilinunua kama kwa 400 nikaja kuuza kwa 900 au 800. Pesa nyingi sana nilipata kama faida. So hizi hisa huwa zinapanda thamani. Unaweza ukainunua sasa hivi kwa 265, baada ya miezi kadhaa ukashangaa inauzwa hata 400 au 500. Zinapanda kutokana na hitaji sokoni. Lakini vile vile huwa kuna gawio kila mwaka, kwa sababu unaponunua hisa unakuwa mmiliki vile vile wa hiyo benki. Kwa hiyo ukinunua hisa za DCB, maana yake ni kwamba wewe vile vile utakuwa miongoni mwa wamiliki wa benki ya DCB. So ukitaka kununua hisa, nenda katika matawi yote ya benki ya DCB ili uweze kununua hisa zako. Kwa Dodoma lipo tawi, bahati nzuri Dar es Salaam yapo matawi mengi zaidi. Fika katika matawi ya DCB uweze kununua hisa zako na uweze kujenga uchumi, lakini pia wewe kujiwekea akiba muhimu kabisa katika maisha yako. Watu wengi walikuwa wanasubiria kwa hamu sana ule ujumbe ambao Diamond aliweka juzi kuhusiana na kwamba kuna kinywaji wameingia nacho makubaliano na kutangaza kuwa miongoni mwa wadhamini ama kuwa official beverage, kinywaji rasmi katika tamasha la Wasafi. Na wengi wakawa wamehisi kwamba huenda ikawa ndo Mofaya, kwa sababu tayari mazungumzo yashafanyika kati ya Diamond na Alikiba. Unakumbuka zile social media ambapo Ali alisema yuko tayari kusponsor, na wengi tukawa tunasubiri labda kweli itakuwa hivyo, lakini kinywaji ambacho kimetangazwa ni Pepsi, na ametangaza Diamond Platnumz kwa kuandika, naomba nianze kuwaleta kwenu wadhamini wa Wasafi Festival 2018 sasa. Kwanza kabisa naomba tuwakaribishe rasmi Pepsi katika Wasafi Festival 2018. Asante sana Pepsi kwa kuthamini sanaa yetu. Asante kwa kuamini katika vijana. Asante kwa kuamini Wasafi Festival. Uwepo wako ndani ya hilo tamasha nadhani una thamani kubwa sana, na utaenda kufungua milango ya vijana wengi wenye ndoto ya kufanikiwa kupitia sanaa. So ameandika hapo maelezo mengi kuhusiana na hii, ikazusha swali pia kwamba sasa Mofaya ndo basi tena kuingia kama kinywaji katika Wasafi Festival ama inakuwaje, ama itakuja kama energy drink, ama kutakuwa kuna mgongano kwamba Pepsi itasema sisi tunataka tubaki kuwa wenyewe, na najua watakuwa wamemwaga pesa nyingi sana. Lakini kutakuwepo na dilema hapa katika tamasha hili ambayo itawahusu wana WCB ambao ni Harmonize pamoja na Rayvanny. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa wawili katika msimu mpya wa Coke Studio wapo kule, na kwa kawaida ukiingia katika msimu huu hautakiwi kuonekana umeshika ama unatumia kinywaji pinzani na Coca-Cola. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba Harmonize pamoja na Rayvanny katika matamasha haya ya Wasafi hawatakuwa wakipromote Pepsi kwa sababu tayari wako na mkataba na Coca-Cola. Hii ni The Black Chair kwa udhamini mkubwa kabisa wa Mikono Speakers International pamoja na DCB Commercial Bank. Tunahama sasa hivi tunakwenda nje ya nchi, lakini connection inabaki hapa hapa Tanzania. Sakata la ushoga ambalo limeleta gumzo duniani na adhabu kali kweli kweli inashushwa Tanzania kutokana na msimamo ambao umeonyeshwa hivi karibuni. So hii hapa ni taarifa kutoka nchini Denmark. Serikali ya Denmark imezuia msaada wa dola milioni 9.8 iliyokuwa iutoe kwa Tanzania kutokana na lile sakata la kuwashika mashoga. Waziri wa maendeleo wa Denmark Bi Ulla Tornaes amesema kauli ya kiongozi mkubwa wa serikali hapa nchini kuhusu mashoga imesababisha hatua hiyo na kwamba iliwashtua. Kama unakumbuka, hivi karibuni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alitangaza mkakati wa kuwakamata wanaume wanaojihusisha na vitendo vya ushoga na kukamatwa baadhi akiwemo James Delicious.
Siku chache baadaye, Wizara ya Mambo ya Nje ikatoa maelezo kuwa hatua ya Makonda sio msimamo wa serikali na kwamba inaheshimu haki za binadamu. Kupitia akaunti yake ya Twitter, Bi Tornaes ameandika Jumatano hii kuwa nimeguswa sana na maendeleo hasi nchini Tanzania, la hivi karibuni zaidi likiwa ni maneno yasiyokubalika ya kupinga ushoga kutoka kwa mkuu wa mkoa. Kutokana na hilo, nimeamua kusimamisha kron milioni 65 kwa nchi hiyo. Heshima kwa haki za binadamu ni muhimu kwa Denmark. Mwisho wa kunukuu. Ikumbuke kuwa Denmark ni nchi ya pili inayoisaidia zaidi Tanzania. Bi Tornaes pia amesitisha ziara yake ya kuja hapa Tanzania aliyokuwa amepanga kuifanya hivi karibuni, kwa mujibu wa shirika la utangazaji la nchi hiyo DR. Kwa hiyo ndio hivyo tena, Denmark imesitisha msaada huo mkubwa. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tuna kama Tanzania tujute kwa hiki ambacho tumekifanya ama tuendelee kukaza, kwa sababu tamaduni hizo ama mambo hayo kwa hapa Tanzania bado yanapingwa vikali sana katika familia zetu. Kwa wenzetu kule unaona kama ambavyo wanasema ni mambo ya kawaida sana, lakini ndio hivyo tena, culture ziko tofauti. Wewe una mtazamo gani? Tukaze ama tujilaumu? Tumalizie na habari ya mwisho ya michezo, na hii inamhusu Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo anadaiwa kumchumbia mpenzi wake Georgina Rodriguez. Gazeti maarufu la Ureno liitwalo Correio da Manhã limedai kuwa mrembo huyo wa Hispania amekubali mkono wa uchumba na tayari ameanza kujaribisha shela, kuzunguka na shuga zake kujaribisha gauni litakalomfaa la harusi. Hata hivyo, wawili hao tayari wanaishi kama mtu na mke wake nchini Italia na tayari wana mtoto mmoja wa kike aitwaye Alana Martina mwenye umri wa mwaka mmoja. Georgina ambaye amekuwa nyuma ya mshambuliaji huyo wa Juventus kwenye shutuma kubwa ya kumbaka mwanamke mwaka 2009 huko Las Vegas, anawalea pia watoto wengine watatu wa nyota huyo. Ronaldo alikutana na Georgina Juni 2016 wakati akifanya shopping kwenye duka la Gucci ambalo mrembo huyo alikuwa akifanya kazi. Haya, tusubiri harusi hiyo. Mimi naitwa Frederick Bundala kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank pamoja na Mikono Speakers International. Nasema asante sana kwa kunitegea sikio leo hii na kunitazama. Tukutane tena Jumanne hapa hapa katika The Black Chair. Kwa niaba ya Baby Sky ambayo yuko nyuma ya kamera, nasema asante sana na kutakia weekend njema.
Thank you, Mr. Tariq, and Mr. Hussein, Mr. James Mari, and Woinde. I'm so happy to be here today, and I'm so proud to enjoy with the Tigo like ambassador. Inatosha jamani. Hiyo inaitwa mwisho msata. Tukiendelea ni kufedheshana.